Karibuni wote kwenye session ya leo. Nipo Dr. Omari hapa na kwenye call pia tupo na Dr. Luswetula. Nimefurahi kukuona Bwana Amani. Kwa hiyo leo tutaanza na session yetu ya SOPHAS ambayo nafikiri itakuwa inahusu centralized application system ya hizi public health programs in the US. Na kwenye hii ambaye atatuongoza atakuwa ni Dr. Adela Luswetula. Kwa kuanzia nafikiri ataanza kwa short presentation. It will be very short. The session tunategemea itakuwa itaenda kwa muda wa lisali moja tu. Na baadaye katika hili lisali moja tunategemea tuweze kushare presentation na pia kuwe na maswali na majibu. Kitu kingine labda niweze kuongelea baadhi ya vitu vichache. Tunayo recording ya WES ambayo ni ya Academic Credential Evaluation tulifanya last time. Hiyo session tumeshaishare, ipo YouTube na nimeshare link na nyie hapo. Kwa hiyo naomba ambao watakuwa labda wakuweza kuhudhuria waweze kwenda kuangalia kwa sababu nafikiri ile session iliyopita na hii hapa vinakuwa vina complement each other. Kwa hiyo kwa kwanza naomba tusipoteze muda. Dr. Adela, kama unaweza ukatuanzisha tukaendelea.
Yeah, asante Dr. Omari. Karibuni, karibuni wote. Hii ni mwendelezo wa session ambazo tunapitia vitu vya muhimu ambavyo vinahitajika ili uweze kuapply sana sana kwenye public health schools. Last week tulifanya session ya jinsi gani unaweza ukafanya credential evaluation yako kupitia WES, lakini unaweza pia ukafanya kupitia agent yoyote. Na pia kuna baadhi ya vyuo ambavyo havihitaji credential evaluation, lakini kama unaenda kutumia hii SOPHAS lazima uwe na credential evaluation, na naweza ukasema kwamba 95% ya vyuo vya public health in the US vinatumia hii SOPHAS application portal kama common application portal. Kwa hiyo kama hutofanya WES unaweza ukamiss out kwa baadhi ya vyuo, lakini pia sio kwamba hautaweza kuapply hivyo kama 5 to 10% ya vyuo. Kwa leo ningependa kuwapitisha katika hii session ya SOPHAS. Feel free to ask question kama utakuwa nayo, interact anytime ili iwe kuwa interactive session. So kwa haraka haraka SOPHAS ni nini? SOPHAS ni centralized application services kama tulivyosema, na inatumika sana kwa program za public health kwa ajili ya kuapply, na wamefanya hivi kusimplify the application process. Kwa sababu ukitumia SOPHAS hautahitaji kutuma vitu kila chuo, ila SOPHAS ndio itatuma vitu vyako vingi kila chuo. Vitu hivyo namaanisha kama recommendation ataweka tu mara moja, hatutuma kila chuo. WES yako utaweka tu mara moja, haitatumwa kila chuo. Lakini pia kama umeweka, utakachokuwa unabadilisha ni ile your personal statement au essay, ile ndio itakuwa inabadilika na unaitailor kulingana na chuo ambacho una apply. Kwa hiyo unapoanza hii WES unafungua account, hii SOPHAS, I'm sorry, unafungua account. Ukifungua account then utajaza information mbalimbali, tutapitia tuone, then utaselect programs ambazo unataka kuapply kwenye vyuo mbalimbali. Baada ya hapo kila unaposubmit, kila application utasubmit peke yake, but utachange tu personal statement au hiyo essay kama unaandika, na kama wanahitaji vitu vingine vya scholarship vya nini, then utaongezea kulingana na chuo. Inatumika sana sana kwa masters za public health, lakini kuna some masters za social work, kuna some vyuo wanatumia mpaka kwa MBA na kuna some vyuo wanatumia kwa masters of science in public health, kwa sababu ni tofauti master of science in public health na masters in public health ni vitu viwili vya tofauti. Kwa hiyo nilishare hapa key action mbalimbali ili mtu ukiwa unapitia slide uweze kukumbuka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike prior to your application process. Unatakiwa kwanza uresearch program gani unataka kuapply, ujue hiyo program inafanyika kupitia SOPHAS au una apply direct kwenye chuo. Kuna program zinahitaji uapply kwenye SOPHAS, lakini pia uende ukafanye supplementary application katika site yao ya chuo. Kuna program zinahitaji tu SOPHAS Peke yake. Kwa hiyo do your research uweze kujua programu yako imekuwa structured vipi, usije uka-apply sehemu moja ukawa huja apply sehemu nyingine. Pia upay attention katika hizi application cycle na deadline. Vyuo vingi sasa hivi kama SOPHAS imefunguka mwezi wa nane mwishoni, tuseme wa tisa. Kwa hiyo vyuo vingi vimeanza kupokea application. Vyuo vingi vinamaliza application zao January, vingine vinaenda mpaka Mei. Pay attention katika priority deadline. Kuna application deadline mbili, moja inaitwa priority deadline na nyingine just regular deadline. Priority deadline nyingi zinamaanisha kwamba hiyo ndo deadline ambao wanaacha kuconsider mtu, yani ukiapply by that deadline utakuwa considered for scholarship na funding. After that it depend kama funding imebaki au haijabaki. Kwa hiyo naambiaga tu pay attention kwa hiyo priority deadline ili uapply mapema uwe considered kwa funding ambazo zipo chuoni. Kuna application fee pia. Application fee ina depend na SOPHAS ina application fee ambayo ni general kwamba ukiapply chuo cha kwanza kuna ni dola 150 sijui, afu kadri unavyo apply vyuo vingine ni dola 50 50, lakini kuna vyuo vinatoa coupon ya kuwaive your application fee. Kuna SOPHAS wenyewe wanatoa waiver ya application fee ukiomba mapema. Kwa hiyo pay attention pia kwenye application fee. Kuna vyuo vinataka kuapply kwenye SOPHAS alafu ukienda pia kwao wana extra application fee unayopay. Kwa hiyo pay attention pia hiyo. Recommendation ambazo zinahitajika ni at least recommendation tatu. Kwa hiyo reach out kwa watu watatu ambao wanaweza kuandikia recommendation. Recommendation ambazo wanataka at least uwe na academic recommendation. Kama umemaliza shule zaidi ya miaka 5, wanaelewa usipoweza kupata kutoka kwa your undergraduate academic recommendation, ila ukipata itakuwa nzuri. Then mbili zitatoka katika your professional recommenders. And then kingine, pay attention kwenye minimum requirement. Tumesema kama hizo SOPHAS credential, I mean WES credential evaluation inahitajika kama unatumia SOPHAS. Kuna vyuo vinahitaji standardized test, kuna vyuo vinahitaji wewe umefanya mtihani wa Kiingereza. Kwa hiyo unavyo research vyuo vyako na kuchagua, angalia vipi una meet hizo eligibility criteria. Then begin drafting your personal statement kulingana na chuo. I would say at least apply, andika ya kwanza itakupa mwanga kwa ajili ya nyingine ambazo zinakuja. Ikikaribia sasa nao kama sasa hivi sasa tayari tupo tunataka tufanye application. Uta create account yako kwenye SOPHAS, then uta complete section zote kuanzia college attended, sijui recommenders, majina yako, kila kitu, and then utawatumia na recommendation, recommender wako email ili waweze kuupload recommendation zao mapema, ili unapokuwa tayari kutuma wasije wao ndo wakawa na kuchelewesha kutuma hizo recommendation.
Dr. Dela na swali.
Karibu.
Yeah, nataka nijue experience yako, maana hapo umetuambia tujiandae, ni kama umetuambia tujiandae mapema. Sasa sijui katika muda wa kujiandaa ulitumia muda gani kuanzia kuanza kuresearch chuo mpaka kutafuta hizo barua za recommenders mpaka kufika ili kwenye kutaka sasa kuingia kwenye hii SOPHAS application system na kuweza kuupload kila kitu.
Yeah.
Ilichukua muda gani?
I would say, mi nitakuwa ni mfano mbaya kwa sababu nilifanya haraka haraka, yaani nilikuwa tayari nimeshachelewa, kwa hiyo nilikuwa nakimbizana, ila mimi nilianza kuwaza kuja kusoma Marekani ilikuwa tayari mwezi wa 11. Kwa hiyo kila nilikuwa nikiangalia deadline naona mbona nyingine zinakuwa tarehe 1 Disemba. Kwa hiyo nilimiss deadline nyingi kwa sababu nikatuma WES ikachelewa kuja, ilifika sijui Disemba tayari. Sema uzuri nilifungua account nilivyojua tu nataka nikafungua hiyo SOPHAS account wakati nasubiri WES, nika reach out kwa recommender wangu. Wengi walikuwa, nashukuru wengi wote walikuwa yani very fast, kwa hiyo waliweza kujaza ndani ya siku chache tu. Nikaanza kuandika personal statement wakati nasubiria WES. Um, then nika reach out shule pia nikaambia kwamba hicho ndo kinachonichelewesha, lakini kila kitu ninacho. Yani nilikuwa na try tu kubuy out time. Um, By tarehe 5 Disemba nahisi ndo niliweza kusubmit application ya kwanza kwa kile chuo ambacho priority deadline yake ilikuwa Disemba 1, ambacho ni Hopkins. But vyuo vingine ikabidi niachane na vyuo vingine, ikabidi nichague vyuo ambavyo priority deadline yake ni January ili niwe katika na mimi sehemu nzuri. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo deadline zao ni Januari 15. Kwa hiyo nikaanza kufocus na hivyo vyuo ili na mimi niwe katika chance nzuri ya kuwa considered na funding na scholarship. Lakini naweza nikaelezea tulipokuwa tuna apply mwaka huu kwa ajili ya Dr. Shabani tulianza mapema like mwezi wa tulituma hiyo WES karibu mwezi wa nane sijui, kwao tulikuwa nayo mapema. By mwezi wa tisa tukaanza kufanya hizo application, tukaanza kufungua account ya WES, tukaanza kuweka vitu. Ati unakuwa na ile luxury ya kuingia, unajaza hiki leo, hujamaliza unaacha, unarudi unajaza. Tukaanza kutengeneza personal statement. Kwa hiyo sasa hivi sio muda mbaya kuanza, at least jipe mwezi mmoja, miezi 2, kwa sababu pia kuna watu najua recommenders wao inaweza ikawachukua muda zaidi kujaza.
Sawa, asante. Naona kuna swali kwenye chat lingine hapo. Kuna mtu ameuliza anaomba apewe ufafanuzi zaidi kwenye recommendations, tofauti kati ya academic na professional recommendations, nini nini nani ni nani kwenye kuandika.
Mm. Ningesema academic recommendation ni kutoka chuoni uliposoma, kama ni undergraduate au masters yako, profesa yako ndo anaandika ile, anakuandikia kwamba yeye anakujua kwa upande wa masomo, kwa upande wa academic, yani una perform vipi shuleni, uli interact vipi na watu shuleni, unajituma vipi shuleni. Hiyo ndo academic recommendation. Alafu professional ni wanakuandikia watu ambao unafanya nao kazi, bosi wako na watu ambao wameweza kukusimamia katika kazi, wanaweza wakakuongelea kuhusu your work ethics, your leadership skills na vitu vingine. Sijui nimejibu.
Sawa, na na- nafikiri ume- utakuwa umejibu salama. Na kitu kingine bado naweza kuongezea hapo, kuna wengine ambao unakuta wa academic ndo wao wanakuwa ndo professional recommenders again, kwa sababu unakuta setting ya kazi zao.
Mm.
Kwa mfano mimi nilifanya kazi chuoni, nilikuwa nimetoka pia nilikuwa nafanya na supervisors kadhaa ambao pia alikuwa ni professors. Kwao ilikuwa wamekuwa wao yani hiyo hivyo, nafikiri hata kwenye application nilikuwa sijatenganisha kama ni academic au hii ni professional, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa setting yangu ya kazi.
Yeah, yeah, I agree, lakini pia hata hamna sehemu ambayo unatenganisha kwamba unasema hii ni academic.
Mhm.
By the structure tu ilipotokea inaonekana hii ni academic. Lakini one thing, kuna kitu anasema kama umemaliza shule zaidi ya miaka 5, probably kama haukumake relationship inaweza ikawa kazi kurudi kuomba recommendation. You can use three professional recommendation. Sio lazima urudi tena chuoni kuomba. Naweza kuendelea sijui kama kuna swali.
Nafikiri tunaweza kuendelea kama mna swali lingine, likija lingine nitakuuliza. Okay.
Okay.
Yeah.
So kuhusu credential evaluation, kuna watu pia wanasahau, ukishafanya credential evaluation kule kupitia WES au agent yoyote, unatakiwa pia uitume sasa iende SOPHAS. Kwa hiyo pale unajiandikisha, unafungua account SOPHAS. Ukifungua account SOPHAS utapewa namba ID namba ambayo itakuwa inakutambulisha wewe. Hiyo ID namba yako utarudi, utaenda kule kwenye WES, utasema utachagua ile kwamba share your credential kwenda sehemu nyingine, then utachagua SOPHAS, watakwambia uadd your ID, utaadd your application ID yako, then SOPHAS, I mean WES wataituma your application kwenda SOPHAS, ile credential evaluation yako. Mara nyingi inachukua siku 3 mpaka 5 inakuwa imeshafika kule SOPHAS. Kwa hiyo usisahau ukimaliza hiyo process katika WES kuhakikisha kwamba kama umeshafungua account SOPHAS, WES yako ifike SOPHAS mapema. Then SOPHAS wao watakuwa na share your WES kwenda vyuoni. Kingine nitaka niongelee kidogo hapa kabla hatujaanza kwenda practical ni kuna fee waiver katika SOPHAS application, na kama umetokea unaishi katika nchi ambazo wanaita ni least developed country, Tanzania ikiwemo, sijaiweka hapa, unaweza uka apply for application fee waiver kule SOPHAS. Utakuwa uapply kabla huja submit your application yako. Na pia hiyo application fee waiver wana waive ile application yako ya kwanza, kwa hiyo hautalipa ile dola 150 au 120 ambayo unatakiwa uilipe katika application yako ya kwanza, lakini pia unaweza ukaomba pia dola 80 kwa ajili pia ya kuendelea ku waive your application fee. Kwa automatically sisi tunaotoka katika developed country tuna qualify ni ku apply kwa sababu na zenyewe ni sio kwamba kila mtu atapata, ni on first come first basis. Ukiomba mapema kabla hawajamaliza kutoa hizo scholar, sijui mwisho lini, lakini I feel like this is bado ni muda mzuri wa kuomba hizo application fee waiver. Not kwamba inachukua karibu wiki 2 wao ku process kukwambia kwamba wanakupa hiyo waiver. Kwa hiyo unatakiwa uplani mapema kwamba na plan nao kwa sababu situmi application yangu labda wakati naendelea kuandaa material nao niombe hiyo application fee waiver. Kwa hiyo kama mtu ameshafungua hii WES account anaweza I mean SOPHAS account anaweza akaomba akaanza kuomba hiyo application fee waiver na kuna form nitashare, lakini pia ukienda kwenye website yao ipo ambao tu unajaza hizo jina lako, sio form nani ndefu, wameshare pale, alafu unawatumia kwa ajili ya wao kuassess kama una qualify for application fee waiver au la, kama na wanayo kukupa. Kama nilivyosema, wakikupa wana waive ile dola 150 ya kwanza ambayo ni huge, wakiweza kuitoa ile, alafu unaweza pia ukaomba dola 80 nyingine kama hujafanya amini hiyo WES credential evaluation, lakini kama umeshafanya utatumia hiyo dola 150 utatoka. Kwa hiyo baada ya hapo kila application itakuwa dola 50, kwa anakuwa imekutolea gharama kubwa sana. Kama kuna swali lolote wakati nataka ni move kwenda kwenye another part. Hiyo ndio ilikuwa part ya SOPHAS ambayo niliandaa.
Sa Adela, kuna maswali hapa ila mengine naona ambayo hapo specific kwa I mean kwa SOPHAS tutaacha tutajibu mwishoni. Lakini labda tumjibu huyo alikuwa ameuliza swala la recommenders. Nafikiri kuna swali aliuliza hapa, anasema aliuliza follow up question ambayo nilikosa. Samahani, ngoja ngoja ngoja. Alikuwa na swala pia, alikuwa anataka kuuliza kuhusu recommenders. Alikuwa anasema ni njia gani nzuri ya kupata recommendations na nani mtu mzuri aandike recommendations. Je, kwa wale recommenders wanaotaka uandike then apitie, je, nini uandike kwa uzoefu wako?
Unataka kulijibu au nianze kulijibu?
Mi naweza nkalijibu.
Sawa.
Yeah, kama nafikiri hapa kikubwa ni inabidi tuwe ni watu ambao wanaweza ku recommend na kuonyesha wewe kukupaint picha nzuri hiyo sehemu ambapo unaenda kuomba. Nafikiri hiyo ni point kubwa sana, kwa sababu nimeshaona watu wengine wanaenda kwa mfano kutafuta recommenders, unakuta mtu hata ambaye hamjui. Sawa, sasa mtu ambaye hamjui atakuongelea kitu chochote kizuri, saa nyingine inakuwa ni kama mtu anakuwa amelazimisha sana au hata ajui nini cha kuandika. So mi nafikiri kwamba jenga uhusiano na labda watu ambao wanakusimamia, supervisors wako vyuoni, walimu wako kama bado uko chuoni um, na pia hata ambao hujawahi kunani na hata kama umechelewa umetoka hujajenga mahusiano, usione vibaya kwenda kuwaomba tena, kujaribu kuomba, kwa sababu hata mimi kuna kipindi nilishamuomba mtu aniandikie barua, lakini ilibidi nikae sasa nianze kumwelewesha na nini na nini. Kwa hiyo lakini ilikuwa ni painful experience, sitaki yani mtu mwingine apitie. I hope kwamba kila mtu ataweza kutengeneza relationships nzuri na supervisors wake au watu wengine walioweza kuja kumrecommend. As far as anauliza swali lingine kwamba kama yeah, kuna wale wanakuambia uandike.
Mm. Watu kukuandikia. Kuandika.
Ah, hiyo hapo huwezi kukimbia hiyo. Nafikiri kuna watu ambao kwenye schedule zao wako busy, watu wengine kwa mtu mwingine anaweza kuambia draft something, alafu mimi nitaipitia na kui add au kuedit chochote.
Mm.
Mi nimekutana nazo sana pia sasa hivi, na sasa hivi ninawaelewa baadhi ya watu kwa sababu kuna watu nimesha kuja nimejaribu kuomba recommendations. Ni watu ambao ni wa karibu na ninajua, lakini kwamba they are very busy, kwamba unakuta watu wengine kwenye schedule yao ni ngumu kukuweka. Again mtu akikwambia hivyo sidhani kama ni kitu kibaya. Siku hizi nafikiria sio kitu kibaya. Zamani nilikuwa nafikiria ni kitu kibaya, lakini ya zamani kwamba mtu akiniambia naambia, ah, sio jamaa vipi hapa, nimemuomba ananiambia mimi ndo nikaandika, lakini siku hizi watu wengine wako busy. Sitaki kusoma sana between the lines. Uh, I- I'll just assume mtu yuko busy then nitaandika na nini uandike.
Mm.
Kuna mifano mingi ipo online, na pia sisi tuna share kwenye group nafikiri, like how to like so how to write recommendation letters, like how to request recommendation letters. Na pia mtu kama amekwambia udraft, usione, unaweza ukaingia kwenye internet websites, ipo mifano, kwa hiyo unaweza ukadraft and then ukaandika. Sidhani kama tunaweza tukaenda deep sana kwenye content za recommendations, lakini briefly tu hayo ni mawazo yangu.
Yeah. Yeah. Tunaweza ya kuongezea tu hapo, tunaweza labda baadaye tukaandaa session ya kuona nini kiwe included, lakini mimi pia baada ya muda, siku hizi napenda mtu aniambie niandike mwenyewe recommendation, kwa sababu nakuwa najaribu kutell kila mtu aniandike kuhusu nini ambacho kwa pamoja zitatengeneza picha kubwa nzuri ambayo inaongea kuhusu mimi, kwa sababu mtu ukimwambia akuandikie, kuna vitu vingine anasahau au ile ubize wake anakuwa haraka aandiki ile kwa undani kama ambavyo ungeandika wewe. Kwa hiyo mimi actually hata kama mtu hajaofa na ofa kwamba nita draft recommendation then nitakutumia wewe upitie, kwa sababu naona kwamba inanipa mimi faida zaidi kuliko yeye akiandika, especially kama mtu ambaye sio mwandishi ambaye na muda ambao anao akakaa akaandika kwa undani zaidi.
Yeah, nafikiri kama kuna mtu mwingine ana experiences kwa jinsi alivyopitia njia yake ya kupata recommendation letters, anaweza akatuambia hapa wakati tunaendelea kunani Dr. Dela anatusetia mitambo. Sema yeah, kama Dela alivyosema ni mtu akiambia niandike siku hizi kwanza nafurahi.
Ah.
Yaani kwamba kwa sababu najua ni hapa nitajipakulia minyama ya kutosha.
Haya, kama hakuna swali jingine, kwa hiyo nitashare linki ya SOPHAS, lakini pia ukigoogle tu SOPHAS ni hicho jamani, nilikuwa naongea bila kuonyesha nani yake, ni SOPHAS. Ukiingia tu kugoogle hilo neno litakuletea linki ya kwao moja kwa moja. Kwa kama ni first time user, ukifungua moja kwa moja itakuleta hapa kwamba weka your username na ili uweze kucreate account. Natumia tu hapo, I hope sijai kuitumia hii username. Kwa hiyo nimeandika username, nimeweka na password ambayo nitataka kutumia, then nitabonyeza create account. Inaniambia save. Do I need to remember it? No. No, now ikikwambia save, then hapa inakuletea sasa option. Oho. Nitakuwa na nina itakuletea option ya kuandika information zako hapa. Hakikisha sasa information zako ni za kweli, sio zile za uongo tunazotumia. Kwa utaandika nani zako, mimi nitaandika tu kwa kifupi ili tu, then utaweka namba yako ya simu unaotaka kutumia, utakubaliana na nani, then uta create username tena. Nikiwa slow pia mtaniambia, feeling like kwenye kujaza haya kuna muda inapoteza muda, na kama kuna information nimeingiza aufahamu, then hapa wanakuuliza are you currently located in European Union countries? Sisi hapana, especially kama uko Bongo utasema why inaniambia username is imeshatumika how? Okay. Then tuna create account yetu.
Ukicreate account hapo itakuuliza maswali machache kwamba utakuwa unatumia hii account kwa ajili ya kuapply master's degree. Utasema ndio. Do you have doctoral or nearly completed doctoral degree? Kwa hiyo it depend na wewe jibu lako. Mimi hapana. Wanakuuliza una undergraduate ambayo inaendana na masuala ya afya au research, mi nitasema ndio. If una years of experience, mimi nitaandika years zangu the experience hapa. Did you receive degree from non-US institute? Kwa sisi tutasema ndio. Kama umepata US utasema, utajibu. Did you receive medical degree from non-US? Mimi kwangu nitasema ndio. Wanauliza kama nimefanya hizi USMLE au ECFMG certification. Kwa hiyo depend, kama umefanya utaandika ndio, kama hujafanya utaandika hapana. Then swali la pili, program plan, wanakuuliza kama una plan kufanya lini shule. Kwa hiyo unaweza ukasema labda mimi na plan kufanya hii mwaka 2026, then utasave hizo changes zako. Ukisave itakuleta moja kwa moja hapa sasa katika ukurasa wa SOPHAS kama SOPHAS. Hapa kuna section nne. Section ya kwanza, your application, hapa ambapo tumekaa kwenye ma application. Ukiingia mara ya kwanza ndo unahitaji kukamilisha hizi session. Kuna personal information, kuna academic history, kuna some supportive information. Hapa inamaanisha kuna recommendation na kuna vitu vingine ambavyo tutaviona ndani yake. Alafu hapa kuna program material. Program material sasa hii ndo inaanza kuwa specific kwa chuo. Kama umeapply chuo kimoja utakuwa na personal statement ya hicho chuo. Kama wanahitaji na extra labda essay kwa ajili ya scholarship zitakuwepo hapo. Na ukienda chuo kingine hivyo hivyo, kila chuo kitakuwa na application na material zake tofauti. Then section ya pili ni add program. Hapa ni sehemu ya kukibonyeza hapa, hapa ni sehemu ambapo kuna vyuo vyote ambavyo vinatumia hii common application portal. Kwa utachagua chuo, utachagua na unaweza ukakisoma, then ukachagua program ambayo unataka kuapply. Alafu sehemu ya tatu hapo ni submit application. Kusubmit application kama tulivyosema, itategemea chuo cha kwanza unachosubmit. Nitajibu na lile swali, inakukosti dola 150 chuo cha kwanza unachosubmit. Hiyo dola 150 unaweza ukaomba hiyo application fee waiver kutoka SOPHAS. Lakini pia vyuo vingine vinatoa application fee waiver, kwa hiyo utapata coupon ambao utakusaidia kuwaive hiyo application fee. Baada ya hapo, kila chuo kingine unacho apply itakukosti dola 50 kuapply. Kwa hiyo itategemea sasa vyuo vingapi uta apply kutokea hapo. Na sehemu ya mwisho ni kucheck status. Kwa hiyo kama ulishatuma application hapa itakuwa inakwambia application imeshakuwa verified, imeshapokelewa kwenda chuoni. Hapa ndio utaona hiyo status ya application yako. Na nilisema hapa watakupa hiyo namba. Unaona hapa wamenipa hiyo CAS ID number, CAS number, ID number ambayo pia unaweza ukaitumia kule WES ili waitume WES yako kuja SOPHAS. Kwa hiyo nitarudi kwenye my application. Kwa hiyo utaingia hapa utaclick, ukiclick hapo, sijui umeona nilivyo click. Ukiingia hapo kwenye my application, ukiclick itakufungulia sehemu za personal information ambazo unatakiwa kuingiza. Ni hizi information zetu tu za kawaida. Naweza nisiende zote, lakini ukimaliza unaweza ukasave kama hivyo, afu inakwambia unataka kuendelea next session au unataka utarudi baadaye kuendelea. Ni information tu zinazokuhusu wewe, umezaliwa lini, country of birth yako, umetokea wapi. Labda nijaribu kufanya tu haraka haraka, na kama mtu ana swali hapo anaweza akauliza. Tuchague mwaka wote tuliozaliwa sisi watoto 2000 hapa. Country of birth, kwa hiyo mimi nitachagua Tanzania. Kwa hiyo kila mtu ataweka nchi aliyo nani. City of birth, mimi nilizaliwa Dar, nilizaliwa Dar. Nilizaliwa Kinondoni, ndo nasema city.
Kinondoni, then hatuna county, kwa hiyo moja kwa moja itaweka, then unakuwa unakubali, unaenda next session, inakuuliza your address. Kwa hapa, oh, sitaweka United States kwa sababu tunatumia, kwa hiyo mimi nitaweka labda niko Tanzania, nitaandika hapo address yangu, nitaandika. Again, hapa ni information tu ambazo zinakuhusu wewe, kwa hiyo I'm sure haitakuchukua hata dakika kadhaa kujaza. Hizi ni personal information. Hapa wanauliza unakaa hapo tangu lini? Nitasema labda nilikuwa nakaa tangu 2020 na unakaa, oh, hii ni valid address tangu lini? Utaandika is this your permanent residence? Ukisema ndio hautahitaji kuandika residence nyingine. Then itakuwekea hapo namba ya simu na email yako. Then utasave, utaenda kwenye next session. Hii session inauliza kama wewe ni Marekani au sio Marekani. Na wamesema pia kama wewe sio Marekani hauna haja ya kujaza hii section now, unaweza ukafanya hata ukishamaliza ku submit your application. Do you need US visa? Hii ndo maana wanasema usubmit baadaye, kwa sababu utakuja kujaza hizo visa namba zako na information nyingine, especially kama wewe sio nani. Ukisha submit, ukishaenda kuchukua visa yako, ndo utakuja kurudi kujaza hizo visa information. Kwa huku nyingine pia ni family. Kwa kama una kwa huku sana sana wanao apply chuo, wazazi wanataka waone kuhusu information zao. Kwa hiyo you can add that au unaweza ukaacha tu, sio lazima, itakupunguzia chochote. Utachagua hizo na other information. Nitaacha hapo, nitarudi tena hapa kwenye my application. Kuna academic history. Academic history hapa sasa utaingiza tu chuo ambacho umesoma kama kawaida. Then kwenye transcript hautaingiza chochote kwa sababu transcript yako wewe itatumwa na WES. Kwa hapa hautaingiza transcript yoyote, utapaacha wazi. And then kwenye hapa kuna section nyingine inaandika standardized test. Kwa hiyo kama umefanya hizo GRE, umefanya IELTS, umefanya GMAT, any test ambayo umefanya, then unaweza ukaadd hapo majibu yake. Tukirudi katika another supporting information, hapa ndo sehemu ambayo tunaweka recommendations. Ukifungua recommendation inakupa option ya kuadd hapa recommendation. Ukiadd recommendation inataka uingize jina la recommender, jina la kwanza na la mwisho, email address yake. Pia unaweza ukamwekea deadline kwamba unataka atume by lini. Hii itakusaidia wewe kwamba nisaidie labda nitumie kabla ya tarehe 10 Disemba. Watakuwa wanamtumia email ya kumupdate kwamba kuna recommendation still pending kutokea kwako. Na wengine wanapenda kupersonalize kama hapa pia unaweza ukaandika tu jina lako labda mi fulani ni, ili kumpa ile motisha yeye kukuandikia recommendation. Kitu kingine ambacho nitaka niongelee hapa wanaita waiver ya recommendation. Wanashauri kwa vyuo vya US, wanashauri waive your right to access ile recommendation, kwamba atakapoituma ile recommendation hautaweza kujua yeye ameandika nini. It's optional, unaweza ukachagua kwamba unataka ujue ameandika nini, ila wengi naona wanasema kwamba uchague kwamba hutaki kujua ameandika nini ili uonyeshe kwamba unamwamini huyo mtu na nini, lakini wengine pia wanaweza waka add hapo the experience, lakini mimi siku zote nachaguaga sitataka kuona hiyo recommendation iliyoandikwa na huyo recommender. Then Hapo uta accept kwamba wa contact na mambo mengine, then utanani, then ukisave tu hiyo recommendation, ukijaza information moja kwa moja itamwendea yule recommender, atapata email na maelekezo jinsi gani anaweza aka-upload hiyo recommendation yako. Na unaweza ukaadd recommendation as many as possible. Wanashauri tatu, lakini wengine wanaweka nne in case mwingine akichelewa, in case ikitokea mtu amechelewa kukujazia. Kwa hiyo watu wanaweka nyingi. And then hizi sehemu nyingine ni kuandika tu experience yako. Hizi ni nani zako tu za kazi, umefanya wapi, kwa muda gani. Kwa hiyo ni mambo tu ya experience zako, na kama kuna license nyingine umefanya au kuna document nyingine chuo wanahitaji pia, hapa uta upload CV yako katika SOPHAS. Nimemaliza hiyo part ya my application. Kama kuna mtu ana swali ili tuende kwenye kuchagua programs, kama sijaenda haraka sana.
Yani, kama kuna yote ana swali anaweza akaji unmute akauliza au akauliza kwenye chat. Again, kuna maswali ambayo naruka, nafikiri tutaongelea mwishoni kwa sababu naona
Okay, sawa.
kwa kama kuna mtu ana swali lolote kuhusu SOPHAS anaweza akauliza au mwenye experience nayo anaweza akashare pia, wote tukajifunza.
Yeah, especially hapa katika my application kama mtu alipata changamoto kuingiza informations au kuna chochote anaweza kushare, tunaweza tuka address hapa kabla sija move hapa katika how to add your programs. Ukija, okay, basi ngoja niendelee. Ukija hapa mm,
Adela, samahani, nilikuwa nauliza kule kwenye WES ulituambia tunalipa kuna gharama tunalipa kule kwenye WES, right?
mm.
Na kila ile gharama inaongezeka kitu tunavyotaka kutuma chuo kingine, kila chuo inakuwa na gharama yake tunalipa, si ndio?
Kwa kupitia SOPHAS sasa au kupitia
No, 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 kule kwenye WES.
ya kule kwenye web,
Yanajaribu kuunganisha hiyo link ya WES na SOPHAS na hizo gharama, maana naona watu wengi labda kuna watu watakuwa wamechanganyikiwa hapo.
kwa sababu SOPHAS inakufanyia credential I mean WES inakufanyia credential evaluation, right?
Mhm.
Ikifanya ikimalizika kutuma kila chuo sijui ni dola 10, nimesahau, ila ni around hapo.
Sawa.
Kwa hiyo utaenda utakuwa unachagua chuo, unakiandika chuo then unawaambia pelekeni information yangu kule. Uzuri wa kutumia SOPHAS sasa, ukienda kwa WES unawapa hii ID yako, unasema naituma kwenda SOPHAS, then watachaji hiyo hela ya kutuma, na watachaji tu hela ya kutuma kama wanaenda wanatuma kwa sehemu moja. Then SOPHAS wao watakuwa sasa wana distribute ile nani transcript yako kila chuo, hautaituma tena kwenye vyuo ambavyo umechagua hapa.
Mhm. Mbona naona hapo kuna loophole. Kwa hiyo ina maana ni yani kwamba ni vizuri nilipie itumwe kuja SOPHAS, ndio?
Yeah, na lazima itume kuja SOPHAS kama unatumia SOPHAS kwa sababu huwezi SOPHAS wanahitaji hizo zote ili wao watume vyuoni. Huwezi ukatuma chuoni peke yake kama unatumia common application portal.
Aha, sawa basi.
Yeah. Utatuma chuoni mwenyewe kama unafanya zile application ambazo umefanyia katika website ya chuo, hawatumii hizi common application site nani portal.
Hello,
Tunakusikia Edward.
Karibu, tunakusikia.
mambo vipi?
Oh, Aman Edo, karibu.
Asante. Mi na swali moja. Kwa mfano, mimi nilianza kufanya WES muda mrefu kidogo, na wakati nafanya ile najaza information na nataka zitumwe wapi, WES pia waliniomba kwamba labda nataka ile WES evaluation itoe kwenye vyuo gani, na nikalipia.
Mm. Ukalipia kwenda kwenye vyuo.
Yes. Kwa hiyo niliomba ile kuna kopi ambayo natumiwa mimi na kopi ya vyuo vingine let's say viwili ambao nilisema vitumwa, na wakasema kama utahitaji extra unaweza ukaongeza pale ikatumwa pia.
Mm.
Je, sasa nauliza kwamba nimekuja kufungua SOPHAS baadaye,
Mm.
So nitahitaji tena kulipia SOPHAS watume kwenye vyuo vile au ile ilivyotumwa na WES inatosha?
Um, sijapata experience sana kwa sababu mara nyingi mimi mtu navyomwambia afungue WES nawambiaga asichague chuo kwanza kwa sababu hatujui inaenda wapi. Bado huja make decision.
Okay.
Kwa mara nyingi baada ya kufungua SOPHAS ndo unarudi tena kwenye WES unawambia kwamba ile extra nitumie huku. Lakini kama unatuma vyuo hivyo tu, unaweza uka reach out na vyuo ukawauliza kama kuna haja ya kuituma kwenda SOPHAS. Lakini kama SOPHAS utaitumia pia kuapply vyuo vingine, maana yake still bado utahitaji SOPHAS ipate WES yako. Kwa hiyo unaweza ukalipia hiyo extra credit ikaja, I mean transcript ikaja SOPHAS, then baada ya hapo hautalipia tena kama unatumia SOPHAS peke yake.
Mimi naona kuna kama is cheaper WES wakituma kuliko ukitumia SOPHAS. Maanake SOPHAS inaonekana ni 50,000 au 50,000 ni application fee. I mean dola.
Dola 50 ni application Ah, hiyo ni application fee for like hautalipa tena application fee chuoni.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
So in this case itatuma pia SOPHAS, lakini SOPHAS pia watasubmit kule.
Ume ume break. Yes, kama mfano nichukue mimi niliapply Johns Hopkins na niliapply University of Washington in St. Louis, niliapply vyuo kadhaa kama vinne, si ndio? Niliapply Boston.
Yes.
Kwa hiyo nilichofanya nilivyotumiwa SOPHAS yangu, nilivyomaliza kufanya WES nikafungua SOPHAS account. Kwa sababu nilikuwa nimechelewa, kwa hiyo SOPHAS nikawapa ile, nikaenda kule SOPHAS nikaomba credential evaluation itumwe kuja WES. I mean WES SOPHAS ikaja, ilivyokuja nikalipa, kwa sababu chuo cha kwanza wanasema unalipa dola 150.
Yeah. It was, yes.
Sikuwa na muda wa kuomba waiver, kwa hiyo nikalipa dola 150. Ile dola 150 application zangu zote zikatumwa Johns Hopkins. Then nilivyotaka kuomba labda Duke, niliapply Duke, nikalipa dola 50, application yangu yote ikatumwa Duke. Kwa hiyo sikurudi tena Duke kulipia sijui application fee sijui nini, kila kitu kinakuwa kinamalizika hapo kwenye SOPHAS. Yeah.
Sawa, nafikiri nimeelewa.
Yeah. Na sasa hivi pia kwa sababu nyinyi ni mapema, unaweza ukasubiri wiki 2 za application fee waiver, unaweza ukaomba hiyo wawaive dola mia hamsini sasa hivi mapema, ili wakikukubalia, unapotuma application yako ya kwanza inakuwa bure kwenda kwenye kile chuo chako cha unachokichagua, and then kutokea hapo utakuwa unalipa dola 50 katika application, additional application unaotaka kusubmit.
Hiyo. Okay. Ah, okay. So, kwenye kila additional. Okay.
Yeah,
Sawa, asante sana.
karibu. Mtu mwingine mwenye swali? Okay, then muda unatukimbia.
Nina swali kidogo.
Karibu.
Samahani na sijui kama nilichelewa maana nimejoin kwa kuchelewa.
Ndio.
Nimeona umeelezea kuhusu ku apply for application fee waiver. Sijui kama ulishaielezea how to apply.
Nilielezea, lakini nitarudi tena kwenye slide nitaelezea na jinsi gani ya ku access. Nitairudia tena.
Asante.
Na. Okay, so ukimaliza kuingiza hizo personal information, academic history, recommender wako, then utachagua chuo ambacho unataka kusoma hapa kwenye SOPHAS. Hapa SOPHAS wamepanga vyuo kulingana na ni alphabetical. Kwa hiyo vimeanza vyuo vyenye A, then vimeenda kwenye B mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa kuna vyuo vingi sana na kila chuo kimeandika hapo ni masters gani ambao unaweza ukaapply kupitia hiyo hapa kwenye SOPHAS. Wengine ni masters, wengine ni PhD, wengine ni dual masters, wengine ni MPH, wengine ni Master of Science in social work. Kuna masters mbalimbali ambazo unaweza ukaapply hapa kwenye WES, environmental science na kadhalika. Kwa hiyo Ukija hapa kama hujui unataka chuo gani, unaweza ukawa una scroll down unatafuta chuo, ila kama unakijua chuo pia unaweza ukasearch hapa. Kwa hiyo mimi mfano ni search tu, tuwape promo Johns Hopkins, si ndio? Nimesearch hapa Johns Hopkins, kitakuletea hiyo Johns Hopkins hapo. Utaangalia programu zao ambazo wanazo, wameandika programu zote ambazo unaweza ukaapply kupitia hapa. Kwa hapa utaangalia masters zao tofauti tofauti. Leo tunaongelea nini? Public health, lakini sio public health. Kuna masters nyingi sana hapa na PhD pia. Kwa hiyo mfano nikifika hapa nataka tuseme mimi nataka niko interested na masters ya public health, si ndio? Ukija hapa wanakuonyesha Master of Public Health kuna ziko nyingi, kuna ambayo ni full time ambayo inaanza summer, kuna ambao ni full time lakini ni online au part time online, kuna ambazo ni online ila part time pia. Kuna ambazo zinafanyika vyuo vyao vilivyo Japani. Kwa hiyo utakao uchague vizuri kwamba wewe unahitaji chuo gani. Mfano sisi tunataka hii full time. Ukiichagua hapa itaenda itajiongeza kule kwenye nani. Sorry, nimeikata kwa sababu nimeichagua vibaya. Yes. Kwa hiyo ukishaiangalia chuo ukipata masters yako unayoitaka kusoma. Kwa hiyo pia kuna masters nyingi sana, yani sio MPH peke yake. Unaiclick hiyo masters yako hapa, unaona nilipo click itakufungulia, inakwambia kwamba hii masters itaanza 2026, deadline ni tarehe 1 Disemba. Unafanya on campus, sio online, hauhitaji, inaitwa MPH, unaanza summer, hauhitaji kufanya GRE. Na hapa inakupa maelezo zaidi, na kama unataka kupata maelezo zaidi inakupa link ya kwenda katika website ya chuo. Inakwambia kwamba inahitaji nini, inatakiwa uwe umesoma health related degrees, uwe na 2 years of full time work experience kabla huja apply. Uwe wamekupa nani zao zote wanazotaka hapa, na pia huku chini wamekuambia application requirement zao wanataka nini, wanataka uwe transcript kama hujasoma nani, na zinatakiwa ziwe submitted directly to the SOPHAS. Naona kama wanahitaji credential evaluation excuse my voice, inahitaji credential evaluation kama umesoma nje ya US na wana prefer WES, ila pia unaweza ukafanya nani yoyote, na wanataka iwe course by course evaluation. Wamesema kwamba kusubmit hizi standardized courses ni optional, I mean test ni optional, lakini kama unazo unaweza ukasubmit, na wametoa how to submit hizo standardized case, testi zako. Wameandika kwamba wana mitihani ya Kiingereza wanahitaji huo umefanya either TOEFL, wanapokea wowote ila uwe ndani ya usiwe umezidi miaka 2, na wameandika hapa exemption criteria za kuto kufanya hiyo nini language. Kwa hiyo ukiclick hizo exemption criteria huku ukija utaona kwamba nchi yako iko exempted kufanya hizo mitihani ya Kiingereza au la. Kama hapa wamesema US citizen au permanent resident hawahitaji kuonyesha kwamba wanajua Kiingereza. Pia kama wewe umetoka katika country ambazo wao wanaziita English speaking country, tukiangalia listi yao hapa, unatafuta kama nchi yako ipo katika English speaking country. Tanzania ipo, kwa hiyo unajua hapa sihitaji kufanya mtihani wa Kiingereza. Ukirudi hapo wameandika kwamba unahitaji pia kusubmit three recommendation letter, unahitaji kusubmit personal statement, your CV na verification ambayo inafanywa na SOPHAS. Wamekwambia priority deadline ni Disemba 1, kwa hiyo wana encourage watu wengi wa apply by this priority deadline.
Then final application deadline ni Julai 3, wamebadilisha ni Julai, final application deadline ni Julai 3 kusubmit, oh, Julai 3 kusubmit kama transcript na vitu vingine, alafu kila kitu kiwe kimekuwa submitted kwao by Julai 15 kama umemiss hiyo priority deadline. Pia kuna mfano wao wana scholarship inaitwa Bloomberg Fellow Applicant ambayo unatakiwa uwe umesubmit by tarehe 1 Disemba kuwa considered kwa hiyo scholarship. Kwa hapa utapata information zote ambazo zinahusu hiyo course by clicking hapa hapa kwenye hii blue ambayo imeandikwa hiyo nini, hiyo course. Then ukiona hii ndo course inayoitaka, una click hii plus button, hii nini sijui sign. Ukiibonyeza hii plus inakuwa imeadd your application kwenda kule kwenye my application. Kwa hiyo hapa ukija hapa kwenye programs utaikuta hapa nimeichagua hii John Hopkins, then ndo utakuja sasa kuna maswali utahitaji kujibu hapa and then ambayo ni kuna essay pia za kuandika kwa ajili ya scholarship kama unataka. Kuna extra document hapa ndo uta add your personal statement, uta add kama kuna kitu kingine chochote unahitaji ku add kabla huja submit your application. Then hapo ukishachagua sasa umeadd umeiona, then hapa ndo submit your application. Kwa hiyo itakuonyesha, itakukubalia kusubmit kama kila kitu kimekamilika kuhusu hiyo application, na unaiona hapo inakuja hiyo dola 150 kwa ajili ya hiyo application ya kwanza kama ijawa waived. Lakini nikisema sasa naenda labda chuo kingine, tutafute chuo kingine cha mwisho cha kuonyesha mfano, muda unatukimbia. Labda nimechagua chuo chochote au mtu mwingine mwenye interest ya chuo ambacho anataka nionyeshe naweza nikaonyesha, lakini nimechagua chuo chochote hapa nakuja labda niko interested labda na hii Masters of Public Health in Epidemiology and Biostatistics. Kwa nita click hapa nitaona wanasemaje. Wameandika kwamba application wao ni rolling basis, kwa hiyo utakapotuma mapema wanakuconsider hapo hapo, hawana nani, kwa hiyo wanatoa majibu by rolling kwamba kila anayetuma wana nani, hawahitaji GRE wala sio optional, hawahitaji kabisa. Term yao inaanza fall, fall maanake unaanza mwezi wa nane mwishoni au mwezi wa tisa mwanzoni. Ukiona application inaanza summer, mara nyingi ni mwezi wa saba. Wameandika hapo wana encourage apply as early as possible. Wamesema priority deadline for scholarship consideration ni Disemba 1, ambao wao wanasema ni early review. Kwa hiyo ukiapply by Disemba 1 unakuwa na privilege ya kuwa early review na hizo scholarship na scholarship consideration. Wana deadline nyingine tarehe 1 March, wanaita pia priority. Pia wanafanya admission na scholarship decision kama ulichelewa. Baada ya hapo unaweza ukaendelea tu kuapply mpaka kwa international mpaka tarehe 1 mwezi wa nne. Hapa wameelezea program inahitaji nini, wameelezea wanahitaji three recommendations, wanahitaji your CV, wanahitaji transcript yako iwe imefanyika na WES, wanahitaji personal statement, wamekwambia personal statement yako include nini, it should be at least two pages, single spaced, wamekuelekeza kila wanachokitaka katika hiyo nani. Wao wana hii extra, wanataka ufanye video interview, ni very brief, unajitambulisha tu we ni nani na why are you interested katika hii chuo. Pia wameandika kwamba wanahitaji international student wafanye hiyo mitihani ya Kiingereza, lakini pia wana waive mitihani ya Kiingereza. Niliwahi kuangalia Tanzania ni kati ya English speaking country kwao. And then kwa hiyo kama nimekubaliana na hiki chuo tena nasema labda nabonyeza plus. Kwa hiyo nikibonyeza plus hapa nitarudi tena hapa katika my application hapa. Program material zangu nao zitakuwa na vyuo viwili. Vina MPH kutoka John Hopkins na zina hiyo MPH kutoka hiyo St. Louis. Then ukitaka hapa sasa application unaona imeongezeka imekuwa dola 210. Kwa hiyo wameongeza dola ngapi? Ni 60 eh? Kutoka 150.
Kwa hiyo kama utaamua kutuma kimoja utalipia tu 150, ukituma kinachofuata inaendelea kupungua. Na kama ukiomba, kwa hiyo nashauri watu wa sasa hivi wa apply hiyo application fee waiver ili kupunguza hiyo application cost. Lakini pia kuna vyuo vingi, kuna unaweza ukaomba PhD pia kupitia hapa hapa, unaweza ukaomba dual MPH MBA programs ni kupitia hapa hapa, na masters nyingine, Master of Science in Public Health, kuna masters ya Health Safety and Environmental Health, which kama uko interested na yenyewe ni masters nzuri. Nahisi nimemaliza hapa katika kuonyesha, labda kama mtu ana swali kabla sijatoka katika hii web page. Kuna mtu ana swali hapa kabla sijatoka katika hii web page? Then I'll stop sharing.
Naona hamna swali na tuendelee tu.
Okay. Mnaona slide zangu eh? So nitarudi tena katika application fee waiver. Watu ambao kama umetoka katika nchi ambazo ni wanaita least developed country, unaweza uka-apply hiyo application fee waiver. Hivi niliweka link ya Tanzania ni kati ya watu ambao tuko katika hiyo list ya application, tuna qualify kwa hiyo application fee waiver. Na unatakiwa ujaze fomu hii. Nitaishare hii form na link ya hiyo hizi slide, hii form nitashare link ya kupata hiyo sehemu ya kuapply fee waiver, lakini ukigoogle tu pia SOPHAS application fee waiver itakupeleka hapo katika hiyo form na link ambayo utasubmit hiyo application fee waiver. Na ni katika hiyo akaunti yako ya SOPHAS. Hapo juu utajaza ni information chache tu, jina lako, last name, ID yako ya SOPHAS, na unasema una request hiyo application fee waiver, utatick kama una request na SOPHAS. Kama hujafanya hiyo course by course evaluation, unaweza ukatiki hapo wakupe hiyo dola 80 ya kulipia WES evaluation, and then utaandika you are a citizen of what country, utatiki kwamba unakubaliana na hiyo instruction zao za waiver, utasaini na tarehe yako, utasubmit. Wape siku, wanasema wanatumia siku 14 mpaka kujibu, wiki 2 kujibu. Kwao hakikisha una apply mapema ili isije ukajikuta kwamba unakimbizana na your deadline, kwa sababu ukilipia hawatakufund hiyo ambayo umelipia.
Sama, naona hapo chini wameandika "All fee waivers expire after 14 days." Ni kwamba wakishakupa you have to use it within 14 days, right?
Wakishakupa pia. Yes, hilo na lenyewe nilisahau kuongelea, asante. Wakikupa pia application waiver unatakiwa huo umeshajipanga kwamba una apply, yani umesha upload hizo recommendation zako, at least yani vitu ambavyo vinahitajika kuupload vimekuwa uploaded. Unaweza ukatuma application yako wakati unasubiria recommendations. Lakini unatakiwa uwe umeituma baada ndani ya siku 14, otherwise hiyo waiver haitafanya kazi tena. Kuna mtu ana swali hapo, kama kuna kitu sijajibu? Then hiyo ndio WES. Kwa hiyo kama kuna maswali, I mean SOPHAS application, kama kuna swali lolote, kama hakuna, asanteni kwa kunisikiliza. I hope mmepata kitu kutokea katika hiyo process yote. Back to you, Dr. Omari.